Haya. Moja, tatu, nne, tano. Hapo kuna utelezi.
Kiuno, haraka haraka, mabega, mgongo, tumbo. Masikio, mgongo, tumbo, kiuno, vidole, kichwa. Haya, huku kichwa, mgongo, tumbo.
Wengine mifupa ni migumu. Haya, twende.
Badilisha mkono. Twende. Haya, shika yote hivi.
Haya bwana.
Usikunje miguu. Nyosha miguu ili.
Uhali gani ndugu mpendwa mtazamaji wa Ofram TV? Ninapenda kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba mzima wa afya. Hivi sasa ninapenda kukuletea baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakijiri pale jijini Arusha katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko mjini kati. Mambo yalikuwa ni mazuri sana katika nyakati hizi za asubuhi asubuhi, ikiwa vijana wanafanya mazoezi ya kutoa baridi kama ilivyo kawaida ya hali ya hewa ya jiji la Arusha. Watoto walifurahishwa sana na kupendezwa na mazoezi hayo ambayo walimu wao walikuwa wakiyatoa katika jiji hili la Arusha au kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko mjini Arusha. Kwa kweli ilikuwepo ni siku ya furaha sana na tulifurahi kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekuwa katika hali ya kukasirika, kuchukia. Wote tulifurahia matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea katika eneo hilo. Lakini pia tulijifunza mambo mengi sana. Hiki ni kipande tu cha kuweza kuonyesha burudani ya kuweza kufanya mazoezi na faida nyingi ambazo vijana wanazipata endapo watashughulika kwa pamoja katika zoezi na kuweza kujichangamsha na kuweza kuweka viungo vyao sawa kimwili. Wataalamu wanayachukulia mazoezi kama sehemu ambayo inamsaidia mwanadamu kwa ajili ya kujikinga na kuweza kuinua kinga mwili ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali yanayokuwa vamizi ndani ya mwili. Hivyo basi watoto wanapofanya mazoezi, usishangae wewe mzazi ukaendelea kupigwa na kukumbwa na magonjwa mbalimbali, lakini mwanao ana bado akiwa angali mzima mzuri, tena akiwa na afya njema. Kwa sababu ya nini? Mazoezi. Hivyo basi nikualike uendelee kujifunza na kuenjoy programu hii ya mazoezi katika idara ya watoto. Karibu.
Dakika 10. Dakika 10.
Yeah, vipo vitu vingi ambavyo Niwepo katika idara hii ya vijana kwa sababu ni idara ambayo inanifanya niweze kuwa alive, yani kuwa hai, si kiroho lakini kimwili pia. Ninapokuwa active kama kijana, basi ninajihusisha na mambo mbalimbali ambayo yananipasa mimi kijana kuweza kuyafanya. Lakini pia idara ya vijana hii inanifanya niweze kukua kiroho, inanikuza kiroho. Kwa namna moja au nyingine, inaweza kusema ya kwamba idara ya vijana ina mambo mengi ambayo kwa kijana yoyote akiyazingatia kwa uzuri wake, ana uwezo mkubwa sana wa kukua kiroho na kuweza kuwavuta watu wengine katika Kristo. Lakini pia Mungu hata yeye hakulinyamazia kimya katika swala la ujana, katika kuutumia ujana huu katika muktadha mzima wa kufanya kazi yake ya Injili. Mungu alisema ya kwamba nawaagiza na kuwaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Kweli najiamini, ndio, kwa sababu nina nguvu. Kwa hiyo ndio maana siwezi nikaacha na nikaweza kuwaza kwamba nina uwezo wa kuachana na idara hii ya vijana ili hali bado nina nguvu ambazo Mungu amenihakikishia.